Naam, bwana, baadhi ya watu wameibua mijadala huko mitandaoni kuhusiana na ndoa ya Jux pamoja na mwanadada kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la PRISSY. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, lakini tunaweza kusema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa ambavyo viko very negative. Kama unavyoelewa kwamba wabongo bwana hawana dogo, na moja kwa moja kwanza kabisa, moja kati ya matukio ambayo yalikuwa yamehappen katika ndoa ya Jux na PRISSY ni lile tukio la Jux kumwaga machozi, na sio tu Jux peke yake, ni mpaka meneja wake naye pia alikuwa akilia, na watu wa karibu sana wale wa Jux, marafiki pamoja na familia ya Jux walikuwa akilia. Sasa kitendo cha Jux kulia pamoja na meneja pia kulia ni kitu ambacho kimefanya watu waulize questions, zimekuwa ni nyingi. Kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba okay, sababu exactly ya huyu meneja naye wa Jux kulia ni nini? Jux tunaweza kusema kwamba labda alikuwa very emotional, labda amepitia mengi kwenye mahusiano, lakini haamini hata hiki kilichotokea kwamba amepata mtu ambaye kweli anaendana naye, anampenda na vitu vingine kama hivyo, ndio maana amelia. Umeona? Sasa pande wa pili huku bwana ni kwamba Baba Levo bwana amekuja kumock hiyo issue na amejiuliza na ameposti kabisa katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba kitu kilichonishangaza. Yeye ameposti jana usiku, ameandika kwamba kitu kilichonishangaza kwenye harusi ya Jux ni Jux kuoa alafu meneja wake kulia. Kila nikiconnect meneja alikuwa analia nini, alikuwa analia nini sipati jibu. Alafu kaka pale emoji za kucheka. Baba Levo ameposti hivyo akiwa anajiuliza. Jux amekuja ame comment hapa, amesema ameandika da, alafu kaka emoji za kucheka. Alafu Aristote amekuja amecheka, alafu akaandika kwamba au basi acha tu nikae kimya. MC Mboneke amecheka, Cutting Masters kwamba da bwana unawaza ujinga sana. Kuna mtu mwingine, watu wengi sana hapo wamekuja wamecheka tu, lakini kuna mtu hapa anaitwa Carlo Gate anasema kwamba kama una okay, haya achana naye huyu. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana achana na hiyo, kuna yule jamaa alikuwa anacheza kwa misifa, sijui mnamjua. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana pongezi, amesema kwamba pongezeni negative. Jux na meneja wake wana urafiki na ukaribu wa takriban miaka 15. Hivyo basi matukio yote ambayo Jux ameyapitia kwenye mahusiano meneja wake anayaona. And since wana ile true love ya brotherhood, hivyo basi ni rahisi sana kulia pamoja kwenye siku ya furaha kwa sababu wote wanakumbuka Jux amepitia nini. Eish, ndio maana wanaume zetu wanawahi kudedi au kufariki kwa sababu jamii inachukulia mwanaume kushow emotions ni kama vile udhaifu, au ndio mnaanza kuwafikiria negative kama hivi. Alafu huyu bidada anaitwa It's Lami amekuja kucomment hivyo. Umeona bwana eh? Ukiachana na hiyo comment nyingine kuna sababu bwana meneja akichapwa vizuri atatuambia ukweli kwa nini na yeye alikuwa analia. Kwa hiyo unataka kusema nini? Mwali ndo anaondoka. Kuna mtu mwingine anasema bwana ila Baba Levo bwana una vituko. Kwa sababu bwana si bora huyo meneja akioa Nasibu tunalia Instagram nzima kwa furaha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba bwana viungo okay. Kuna mtu amesema bwana kulia wakati mwingine huwaga ni furaha. Umesikia bwana Baba Levo, wakati mwingine uwe unajiongeza, acha kiki za kipuuzi. Kuna mtu amekuja ku comment hivyo. So hicho ndo kilichotokea baada ya Baba Levo kuhoji kwamba kwa nini meneja wa Jux alikuwa na yeye naye akilia wakati Jux analia kwenye ndoa ile. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini kuna watu wengine huko wanasema kwamba Jux amemjibu Vanessa Mdee. Umeona eh? Jux kuna speech aliitoa katika ndoa yake ambapo ile speech watu wameona kama vile labda ilikuwa ni ujumbe kwa Vanessa. Vanessa alishatanguliaga kuwa na mpenzi ambaye ni Rotimi mara tu baada ya kuachana na Jux, then Vanessa amezaa sasa hivi ana watoto wawili na anaishi vizuri tu huko Marekani na mpenzi wake. Sasa Jux katika harusi yake kuna maneno ambayo ameyazungumza, watu wamehisi kama vile alikuwa anagusia ile situation yake na Vanessa. Sikilize hapa Jux.
Nimemuoa mwanamke ambaye nampenda sana kwa kweli. I'm saying it in English, baby, so that you understand. Today I'm so happy I've married the woman that I love so much. Yeah. And I come to realize love is not something so difficult. Maybe you didn't meet somebody that's made for you. Yeah, so I think she's my friend.
Sometimes we fight, sometimes we laugh, but at the end of the day we miss each other. Kiingereza mama utaniua. Sometimes we miss each other every time that we're not around. Kwa hiyo ni rafiki yangu sana, nampenda sana na amenirahisishia sana kwenye kazi yangu kwa sababu hichi kipindi ni
Yeah, so Jux alizungumza hayo kwamba amemoa mwanamke ambaye anampenda sana na akaelezea mambo mengine mengi. Lakini sasa ukiachana na hilo, ex girlfriend wa Jux ambaye anaitwa Karin, huyu Karin bwana, kuna comment, kuna caption ambayo ameiweka katika Insta story yake baada ya kuona kwamba Jux ameoa. Huyu ameandika kwamba old fashioned, akiwa anamaanisha kama vile ni mambo ya kizamani. Kwa hiyo wadau wameibeba hiyo, wakasema kwamba hii inaonyesha kwamba ni kijembe baada ya Jux kuoa. Huyu Karin ndo ameandika hivyo kama vile kuwa tupia kijembe au kutupa kijembe kwenda kwa Jux baada ya kuoa mwanamke mwingine. So it is what it is. Lakini ukiachana na hilo, pia kuna mdau mwingine hapa amekuja amezungumza mambo mazito sana kuhusiana na ndoa hii, nataka umsikilize pia, maana video yake imetrend sana huko mitandaoni. Maana amesema, inasemekana kwamba amesema kwamba Jux, vunja ndoa, umekurupuka, Nigeria sio watu wazuri. Kuna mtu hapa amekuja amezungumzia hilo swala, hebu msikilize hapa.
Nikamshauri Jux aoe. Wewe Jux unaijua ndoa wewe? Halafu wa Nigeria, hivi unawajua Nigeria wewe? Sasa jichanganye huyo mtoto wa watu mvuruge. Utawaelewa wa Nigeria. Wewe usitutafute Jux, usitutafute Jux. Umeshindwa kuomba ushauri kwa sisi hapa walimwengu. Ungetuomba kwanza ushauri, ungeposti basi kutuambia jamani, mwenzenu mimi nataka kuoa, mwanamke huyu, mwanamke huyu anafaa fai, au unafaa mimi kuoa sasa hivi au sifai? Bwana Juma, hapo ulipoingia hapo umejipanga, umekurupuka. Bado hujachelewa, ndoa unaweza ukaivunja. Bado hujachelewa, unaweza ukaivunja ndoa. Watakuona wengine sawa, una akili, ila sisi hapa tutakuona uko sawa. Nikamshauri Jux aoe. Kwa hiyo walimwengu bado tuko na wewe, vunja hiyo ndoa, achana na hao watu, achana na huyo mwanamke. Bado tunakudai kazi kubwa sana hujaifanya. Iwaliwakilishe kwanza taifa katika muziki, alafu utaliwakilisha baadaye huko kimapenzi. Utapitwa, utaendelea kupitwa na kina Marioo, utapitwa tu na kina Marioo. Wewe umeona Marioo anatangaza ndoa yule haraka haraka, mjanja yule. Diamond kaja tu pale anacheza kibao kata hivi. Zuchu si yule, Zuchu kanuna mpaka kamaliza. Kanuna mpaka mwisho, nakwambia. Tupo hapa. Shauri lako wai sasa hivi, achana na hiyo ndoa. Ukichelewa ukija hapo na hautotukuta, tushahama. Kwa hiyo walimwengu bado tu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.